بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na darsa iliyomalizika tulimaliza utangulizi pamoja na yale ambayo yalibebwa katika utangulizi, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika faslu inayosema asbabu ziyadati liman, sababu za kuzidi imani. Anasema shekhe, laqad ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia likulli marghubin, kwa kila kile ambacho kilichokuwa kimependezeshwa kikaraghibishwa, wa matlubin, na kila kile ambacho kinachotakiwa akajalia akakifanya hicho kikawa kina sababan, kikawa kina sababu, wa tariqan, kikawa kina njia, yusilu ilaihi, ambayo njia hiyo au sababu hiyo inamfikisha mtu huyo katika kitu hicho na kumfikisha kwa Allah. Wa inna ahamma wa a'dhama almatalib, na kwa hakika katika kile kitakiwacho kilichokuwa kina umuhimu mkubwa na kilichokuwa kikubwa kabisa katika chenye kutakiwa au katika vile vyenye kutakiwa, wa a'ammaha naf'an, na chenye kukusanya manufaa mapana zaidi, huwa al-iman, ni iman. Kwa maana imani manufaa yake imeenea kuenea katika kila jambo. Waqad ja'ala Allahu lahu mawadda kathiratan, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa ajili hiyo imani sehemu nyingi sana. Mawadda maana yake kwamba sehemu nyingi ambazo yani sehemu ambazo kwamba zilizokuwa zinatakiwa kwamba mtu azingie nyingi sana, tajlibuhu, ambazo mtu akizingia sehemu hizo huwa anafanya nini? Huwa inamvuta, yani zinamvuta hizo sehemu, watukawihi, na humpa nguvu. Wa asbaban adidatan, na sababu nyingi sana, taziduhu, ambayo itafanya nini? Itazidisha hiyo imani, watunamihi, na itakuwa. Ndio anasema qad ja'ala Allahu lahu mawadda kathira, na Allah amejalia sehemu nyingi sana, tajribuhu, ambazo mtu akizipita sehemu hizo au akiwepo katika sehemu hiyo, kwa maana ile huvutia hizo sehemu imani, watukawihi, na mtu huitia nguvu ile imani yake hizo sehemu. Wa asbaban adidatan, na sababu nyingi sana, taziduhu, huizidisha hiyo imani, watunamihi, na huikuza hiyo imani, kwa maana imani inakuwa ni yenye kuongezeka.
Idha faalaha alibadu, mja atakapoyafanya mambo hayo au atakapoingia katika sehemu hizo au akazifanya hizo sababu, qawiya yaqinuhum, basi yaqini yao inakuwa ina nguvu, yani yaqini yao waja. Anasema idha faalaha alibad, waja atakapofanya hizo sababu, qawiya yaqinuhum, ile yaqini yao inakuwa inapata nguvu, tena nguvu ya hali ya juu kabisa. Wazada imanuhum, na huzidi ile imani yao. Bayanaha Allahu fi kitabihi, Allah amebainisha hayo au hizo sababu fi kitabihi, katika kitabu chake. Wabayanaha rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi, na akabainisha mtume wake alayhi salatu wassalam fi sunnatihi, katika suna zake, katika mwenendo wake. Walaalla ahamma hadhihi alasbab ma yali, na huenda ikawa sababu ambayo ilikuwa muhimu zaidi katika sababu hizi ni hizi zifuatazo. Awalan, ya mwanzo, taallumu alilmi nafi, kujifundisha elimu yenye manufaa. Kwa maana mtu akawa ni mwenye kufungamana na masala mazima ya kutafuta elimu. Kwa hiyo kule kutafuta kwako elimu, maana yake kwamba wewe umepita sababu miongoni mwa sababu za kuzidi imani. Imani haiwezekani ikazidi kwa watu kuhadisiana visa vya paukwa pakawa, au sijui kwamba wewe ungelikuwa mende ingelikuwaje, sasa hivi ungelikuwa kochoni, unafanya kadha kadha kadha. Sasa haya ni masala ambayo yanaonyesha mtu anazungumza hivyo ni jahil, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaja kuzungumza mithili ya mfano wa maneno kama hayo katika kuzidisha imani, kwamba mtu anatakana azidishwe imani kwa kupewa taaluma ambayo ilikuwa sahihi, kwa maelezo ambayo yalikuwa sahihi. Kwa hiyo visa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevieleza vya kuzidisha imani vipo, hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza ambazo mtu akizisikiliza zinamzidishia imani, na kila ambacho kinachofanya mtu imani yake ikazidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, lakini sio kwamba ukaja na visa ambavyo vilikuwa vieleweki au ukaja na maelezo ambayo yalikuwa yanaonyesha wazi kwamba wewe elimu ya dini iko mbali na wewe. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala yeye amefanya nini? Ameziweka sababu, na miongoni mwa sababu hizo, sababu ya mwanzo ni taallum alilmi nafi, ni kujifundisha elimu ambayo yenye manufaa, elimu yenye manufaa. Ndo anasema inna ahamma wa anfa asbabi ziyadati liman, hakika miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mtu azidi imani, taallumu lilmi nafi', kujifundisha elimu yenye manufaa. Anasema inna ahamma, kwa hakika sababu iliyokuwa muhimu zaidi, wa anfa asbab, na sababu yenye manufaa makubwa zaidi katika sababu ziyadati liman, katika sababu za kuzidi iman, anasema ni taallumu lilmi nafi, ni kujifundisha elimu yenye manufaa. Kwa maana mtu akijifundisha elimu yenye manufaa, basi anakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa kwa yeye au kwake yeye katika jambo la kuongeza imani. Na elimu ambayo inakusudiwa hapo ni elimu ambayo itakayokufanya wewe umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, sio elimu ambayo itakayopelekea pahala pa wewe kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu zipo elimu ambazo Uislamu umezikataza elimu hizo au kazigombeza elimu hizo, lakini zinaitwa elimu. Sasa sio katika upande huo, bali elimu inakusudiwa hapo ni elimu ambayo ya qala Allahu, qala ar-rasul, qala sahaba. Hizo ndizo elimu ambazo zinakusudiwa hapo. Kwa hiyo mtu akaja na elimu nyingine ambayo haifungamani na dini ya Uislamu, itakuwa ni elimu ambayo itakokuwa inamsaidia katika yale masala ambayo yeye alikuwa nayo, ikiwa kwamba Uislamu umekubali elimu hiyo. Lakini ikiwa Uislamu haujakubali elimu hiyo, basi haiwezekani kabisa kuwa elimu hiyo ni yenye kufanya nini, ni yenye kukubalika.
Umefahamu? Naam, ndo anasema taallumu ilmi nafi, kujifundisha elimu ambayo yenye manufaa, ilmi sharia, elimu ambayo ya kisheria, almustamaddi min kitabillahi wa sunnati rasulihi, ambayo yenye kuchukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, au na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo elimu hizo zikawa zinachukuliwa huko. Yaqulu Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, muarrifan bihadha al-ilm, hali ya kuwa ni mwenye kuitolea maelezo elimu hii, akasema falilmu nafi', elimu ambayo yenye manufaa, huwa dhabtu nusus alkitabi wa sunna, ni kudhibiti zile dalili za kitabu na sunna, zile nususu za kitabu na sunna, wafahamu maaniha, na vile vile kufahamu zile maana zake. Kwa maana wewe ukafungamana na kudhibiti dalili katika Qur'ani na ukadhibiti dalili katika sunna, lakini vile vile ukafahamu maana ambazo kwa zimekuja katika Qur'ani na sunna. Wataqayyudu fi dhalika bil ma'thur, na mtu akajifungamanisha katika jambo hilo bil ma'thur, na zile athari au na yale yaliyopokelewa ani sahabati, kutoka kwa masahaba, watabiina na matabiina, watabiihim, na wale ambao walikuwa wamefuata wao, fi maani alqur'ani wal hadith, katika maana za Qur'ani na katika maana za hadithi. Maana yake kwamba wewe unatakana ufungamane na yale ambayo yalikuwa imekuja katika Qur'ani na Sunna na yale ambayo walikuwa wameyafahamu masahaba wa Mtume, kadhalika matabiina waliopokea kutoka kwa masahaba na wale atba'u tabi'in walikuwa wameyapokea kutoka kwa matabiina, kutoka kwa masahaba, kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa fima warada anhum, na katika yale ambayo walikuwa imekuja kutoka kwa wao, min alkalami, katika maneno, fi masaili alhalali, katika masala yanofungamana na halali, walharami, na haramu, wazudi, na vile vile katika masala ambayo kuipa nyongo dunia. Vipi utaipa nyongo dunia? Katika mweko gani ambao wewe unahesabika kwamba ukiwepo ndio unahesabika kwamba umeipa nyongo dunia? Sasa baadhi ya watu wanafahamu kwamba kuipa nyongo dunia ni mtu kuvaa vibaya, kuvaa nguo mbovu mbovu. Inawezekana akaletewa nguo mpya, kanzu mpya, basi akaitia kiraka, yani kwa maana akaitoboa kisha akaipiga kiraka. Vipi? Hawataka mimi nielekee dunia tu, waletea kanzu mpya, sasa mimi sitaki mambo haya. Sasa watu wanahesabu hivyo, au kuvaa nguo chafu chafu, ndio mtu anahesabu kwamba kuipa nyongo dunia, yani yeye akawa mchafu, nzi wote wamemng'onga, jamaa yule zaidi yule. La, huko hiyo ni maana ambayo ilikuwa potofu, bali Uislamu umeamrisha mtu avae vizuri, ale vizuri, akae pazuri, na kila ambacho kilichokuwa cha halali ambacho kwa kizuri, basi Uislamu umemwamrisha huyo mtu kwamba akitafute hicho na akipate. Sijui umefahamu? Na kuipa nyongo dunia maana yake nini? Ni kuhakikisha kwamba wewe unakaa katika yale ya halali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amehalalisha, na katika mipaka ya Allah wewe unakuwa si mwenye kuivuka. Sasa ukimwona mtu ameivuka mipaka ya Allah, ameingia katika uzinifu, amefanya uzinifu, basi huyu maana yake yeye dunia hajaipa nyongo, ameielekea dunia. Ukimwona mtu ameingia katika shirki, jue kwamba huyu dunia hajaipa nyongo, kwa maana si mwenye zuhudi na dunia, bali dunia ameielekea. Kwa sababu mtu yeyote unamwona anayeingia katika ushirikina, lengo lake ni dunia. Mtu ambaye alikuwa anajiepusha na shirki, anajiweka mbali na shirki, huyu bila shaka kwamba lengo lake inakuwa ni akhira, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema waraqaiq, na vile vile katika masala ambayo ya kulainisha nyoyo, inaitwa raqaiq, masala ambayo ya kulainisha nyoyo. Na wanachuoni wameandika vitabu vingi sana, lahum kutubul muallafa, wanatungo nyingi ambazo kwa zimeandikwa kwa wao, Zinazungumzia kuhusiana kulainisha nyoyo, kutubu raqaiq, vitabu ambavyo vyenye kulainisha nyoyo. Ni muhimu sana kwamba vitabu hivyo mtu kuvisoma, na akivisoma maana yake moyo wake unakuwa unalainika. Kama ulikuwa ni mgumu unalainika, unakuwa ni wenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maarif, na vile vile vitabu ambavyo vinavyomuongezea maarifa ya kutambua masala ya dini kwa jumla. Wa ghairi dhalika, na masala mengineyo. Wal ijtihadu ala tamyiz sahihi min saqimihi, na kufanya jitihada katika kupambanua lililokuwa sahihi katika yale ambayo yalikuwa mabovu. Manake wal ijtihad, na kufanya jitihada ala tamyizi sahihi, juu ya upambanuzi wa kupambanua na kubainisha kilichokuwa sahihi katika hayo masala ya kielimu, min saqimihi, kutokana na kile ambacho kilichokuwa kigonjwa chake. Kwa sababu mtu anaposoma, katika kusoma kwake yako ambayo yalikuwa ya sawa yeye anatakana yafahamu, na yako ambayo yalikuwa sio ya sawa ambayo pia anatakana yafahamu. Ya sawa yafahamu, ayasimamie, ayatekeleze, na yale yaliokuwa si ya sawa yeye anatakana kwamba ajiepushe nayo mambo hayo. Kadhalika yako ambayo yalikuwa sahihi na yale ambayo magonjwa. Awalan, mwanzoni kabisa anatakana afanye jitihada hiyo ya kutambua lilokuwa sahihi na lilokuwa gonjwa. Thumma alijtihadu ala alwuqufi ala maanihi, kisha afanye jitihada juu ya kusimama katika kusimamia katika zile maana zake. Watafaquhu sema watafahumuhu thaniyan, na kufahamu jambo la pili, maanake kwamba fahamu katika kufahamu hilo ambalo kwa sahihi maana yake, vile vile ajue kwamba hapa panakusudiwa nini, nini muradi wake, afahamu hivyo. Fi dhalika kifaya, na katika jambo hilo kuna kutoshelezeka, liman aqala, kwa yule ambaye mwenye akili, wa shughulun liman bil ilmi annafi, na kuna shughuli kwa yule ambaye alikuwa amefungamana elimu yenye manufaa. Unia, yeye atakuwa anashughulikia jambo hilo, washtaghala, na atakuwa anajishughulisha nalo. Yaani kwa maana mtu ambaye alikuwa amejiingiza katika elimu na akawa amejiingiza kiukweli katika elimu, sio amejiingiza kiubabaifu katika elimu, sio amejiingiza kiubabaifu katika elimu. Manake mtu ambaye alioingia kisawa sawa katika elimu, basi tayari kwake yeye kutakuwa kuna jambo ambalo la kumshughulisha. Hatoshughulika zaidi na dunia wala hatoshughulika na anasa za kidunia, bali atakuwa elimu ameipa kipaumbele. Na ndio maana unakuta wale maulamaa tangu utotoni kwao wao walikuwa wanasoma, kadhalika walipokuwa tayari washapata elimu wao wakawa wanasomesha, wanaandika, kwa maana wapo katika jambo zima la kujishughulisha na elimu. Yaangalie hayo katika Fadlu na ilmi salafi ala ilmi al-khalafi, yaangalie katika kitabu kinachoitwa Fadlu na ilmi salafi ala ilmi al-khalafi katika saifa ya 45. Waqala Ibn Hajar, na akasema Ibn Hajar, wal muradu bil ilmi, na makusudio ya elimu, alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, alladhi, elimu ambayo yufidu ma yajibu ala almukallaf, hufidisha yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu ya yule ambaye alikuwa ametozwa nguvu, kwa maana sheria imemkalifisha, min amri dinihi, katika jambo la dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake, wa muamalatihi, na vile vile katika miamala yake, kwamba sheria imemtaka lazima afahamu hayo, ni wajibu juu yake kuelewa na kuyafahamu. Sasa hiyo ndio elimu ambayo inakusudiwa, na mtu anatakana kwamba ajitahidi afanye itimamu ya hali ya juu kusoma elimu hiyo. Hizi elimu nyingine za kimazingira hizi ni elimu ambazo watu wameziingiza lengo na madhumuni, lengo lao wanasema baadhi yao kwamba lengo lao ni kujua ulimwengu na kuendesha ulimwengu, lakini elimu ya dini imejitoshelezesha katika hayo yote. Elimu ya dini imejitoshelezesha katika hayo yote. Sasa je, kusoma elimu hizi za mazingira inafaa haifai? Soma elimu hii ya mazingira ni faradhi al-kifaya, ni faradhi al-kifaya. Maana yake kwamba kusoma baadhi kwa hajasoma basi hakuna madhambi. Labda sisi nataka kwamba tujue, tufahamu kutengeneza umeme, sijui umefahamu. Kwa hiyo watu watasoma baadhi kutengeneza umeme, wengine sio lazima kusoma kutengeneza umeme. Au nataka kujua sisi kutengeneza Nini, kutengeneza mafeni au kutengeneza milango au kutengeneza vitu vyote katika elimu za kidunia. Kwa hiyo elimu hiyo akijua baadhi wengine wajibu ushadondoka kwa wao. Lakini elimu ya dini ni elimu ya lazima. Elimu ya dini ni elimu ya lazima kwa kila Muislamu, lazima asome, atake asitake, lazima asome. Ndio ataweza kumtambua Allah, ndio ataweza kufahamu sheria za Allah, ndio ataweza kufahamu makatazo ya Allah ni yepi, ili yeye afanye nini, ayaache makatazo hayo. Kwa hiyo ni lazima elimu ya dini kwamba Muislamu asome, tena ajitahidi, afanye bidii kubwa. Kama alikuwa katika usekula akifanya bidii kubwa, akisoma kwa juhudi kubwa sana, mpaka akaitwa logi, yule jamaa kwa logi yule achana naye, maana yake hesabu zote za logarithm yeye akipelekewa hesabu ishaji leta jawabu kabla hata hajasolve. Au yule jamaa kwa sakali achana naye, au yule jamaa kwa integration, au kwa sijui somo gani achana naye. Sasa haya ni masomo ambayo ya kisekula, mtu ulisifikana katika upande huo, lakini ikiwa katika dini uko ni mtupu, basi una msiba ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa mtu unatakana kwamba ujitahidi katika kusoma dini yako kisawasawa na kujitahidi sana, fahamu na uwe na malengo vile vile katika kusoma kwako dini, ufikie pahala kwamba wewe ujue sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujue yale ambayo yanafungamana na dini yako, kiasi ambacho pakihudhurishwa masaili kwako wewe uwe na uwezo wa kuweza kuyatatua masaili yale ya dini. Naam, wal ilmu billahi, na elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, wama yajibu lahu min almaqami biamrihi, na yale ambayo yalikuwa ni wajibu kwake yeye kusimamia katika amri zake, wa tanzihihi ani naqais, na kujiepusha na yale mapungufu, yani kwa maana na kule utakasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasika kwake ani naqais, kutokana na mapungufu yake. Maanake Allah amejiepusha, amekuwa mbali na mambo hayo, hayuko katika sifa hiyo kusifikana na mambo hayo, yuko mbali, kwa maana ametakasika. Kiswahili kingine nasema ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mapungufu. Sasa hayo vile vile Muislamu anatakana yajue, ayafahamu, ili yeye asije akamsifu Allah akaona kwamba anamsifu kwa sifa ambayo ilikuwa kamilifu, kumbe anamuingiza katika sifa ambazo zina mapungufu kwake Allah. Sasa hutaweza kuelewa hayo isipokuwa mpaka kuisoma ile dini. Wa madaru dhalika, na mzunguko wa hayo, ala tafsir wal hadith wal fiqh, mzunguko wa hayo yote ni katika tafsiri, wal hadithi, na katika hadithi, wal fiqhi, na katika fiqhi. Kwa maana mzunguko wa hayo yote ili wewe uweze kuyafahamu ni katika hadithi, kwanza katika tafsiri ya Qur'ani, kwa maana ujue Qur'ani Allah anasema nini. Kadhalika vile vile hadithi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje, akisha fiqhi inayopatikana katika Qur'ani, katika tafsiri, katika ile Qur'ani yenyewe, kadhalika vile vile katika hadithi, sababu fiqhu ni utambuzi, na utambuzi huo ima mtu atautoa katika Qur'ani au utambuzi huo atautoa katika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Maelezo hayo Ibn Rajab al-Hanbali ameyaleta katika Fathul Bari katika juzuu ya kwanza kurasa 141. Na Fathul Bari ziko mbili, kuna Fathul Bari ya Ibn Hajari al-Asqalani na kuna Fathul Bari ya Ibn Rajab al-Hanbali, na zote hizo ni katika vitabu ambavyo vilikuwa muhimu sana. Anasema faman wufiqa lihadha alilm, basi yoyote ambaye atakayewafikishwa lihadha alilmi, kwa ajili ya elimu hii, faqad wufiqa li'a'zami asbabi ziyadati aliman, kwa hakika atakuwa amewafikishwa katika sababu ambayo ilikuwa kubwa mno katika sababu za kuzidi imani. Yani mtu akawafikishwa jambo la kusoma dini yake, la kuifahamu dini yake, tena ikawa hataki hata siku moja impite siku hiyo awe hajaingiza faida katika kusoma dini yake, basi huyo amewafikishwa kuwafikishwa ambako liko kubwa kabisa, kwa sababu wewe unapokaa katika majalisi na ilmu, unapokaa katika majalisi al-ilm, kuna baraka ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakupatia wewe. Wale malaika ambao walikuwa wapo katika majalisi na ilmu wanakuombea dua za kheri, yani wewe upo katika majalisi na ilmu wanakuombea dua za kheri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja watu watatu, Yule ambaye alikuwa ametoka katika majalisi ya elimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule amekosa khairi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa man taammala nusus alkitabi wa sunna, na yoyote ambaye atakayezingatia dalili zilizokuja, nususu za kisheria zilizokuja katika Qur'ani na katika sunna, alima dhalika, yeye atatambua jambo hilo. Ukizingatia Qur'ani na ukizingatia sunna utatambua jambo hilo. Na kila ukiwa unasoma kuna maarifa ambayo yanakuwa yanaongezeka kwako wewe. Na siku zote wewe katika kusoma kwako muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie maarifa. Na katika dua ambayo imekuja katika Qur'ani, rabbi zidni ilman wa qur rabbi zidni ilman, katika jambo ambalo anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asome, amuombe, aombe ziada, ni jambo la elimu. Kwa hiyo wewe muombe Allah siku zote akuzidishie elimu. Kuna masaili mengi ambayo wewe huyajui. Kwa hiyo kule kusoma kwako na kule kudumu kwako katika majalisi za elimu ndiyo unatanuka elimu na ndiyo unakuwa kielimu. Miongoni mwa aya ambazo zilikuwa zimekuja, qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahida Allahu, ameshuhudia Allah, annahu, ya kwamba la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ameshuhudia kwamba Allah hapana mwabudiwa wa haki anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal malaikatu, na malaika vile vile wameshuhudia jambo hilo. Wa ulul ilmi, na watu wenye elimu vile vile na wao wameshuhudia. Qaiman bil qist, tena hali ya kuwa ni mwenye kusimama Allah kiuadilifu, kwa maana Allah ni mwenye kusimamia mambo yake kiuadilifu. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa yeye Allah al-Azizu, ambaye alikuwa mshindi, Al-Hakim, tena mwenye hikma. Al-Hakim wametafsiri katika maana mbili. Al-Hakim maana yake mwenye hikma, kadhalika vile vile mwenye hukumu, mwenye kuhukumu waja wake, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Al-Imran aya nambari 18. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ar-rasikhuna fil ilm, lakini wale ambao waliokuwa wamezama katika elimu, minhum, miongoni mwao, walmu'minuna, na wale ambao waliokuwa wameamini, yu'minuna bima unzila ilayk, wanaamini yale ambayo yaliokuwa yameteremshwa juu yako, wama unzila min qablik, na yale ambayo yalikuwa yameteremshwa kabla yako, walmuqimina as-salah, na ni wenye kusimamisha sala, walmu'tuna zaka, na ni wenye kutoa zaka, walmu'minuna billahi, na wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Ulaika sanutihim ajran adhima, Allah anasema hao sisi tutawapa ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Tutawapa wao ujira ambao ulikuwa ni mkubwa, na ujira ambao ulikuwa ni mkubwa ni kwa sababu ya kutenda matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia. Inawezekana mtu akatenda matendo lakini ikawa Allah hajayaridhia, huyu ujira wake bado utakuwa ni mdogo, bali ujira wa mtu ambaye atakayepewa na ukawa ni mkubwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni ule ujira ambao unatokana na matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Kwa hiyo mtu kitenda matendo basi muombe Allah akubali matendo yako, sababu inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia matendo ni wale ambao wenye kumcha Allah, matendo yao yakawa ni safi, yakawa kwamba ni mazuri. Hiyo aya ambayo alileta mtunzi wa kitabu ipo katika Suratul Nisa aya nambari 162. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul aminu bihi, sema muaminini yeye, au la tu'minu, au kwamba msimwamini. Innal ladhina utul ilma, hakika wale ambao walikuwa wamepewa elimu, min qablihi, kabla yake, idha yutla alaihim, walikuwa wao wanaposomewa juu yao aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, yakhiruna liladhqani sujadan, walikuwa wao wakiporomoka liladhqani, kwa unyenyekevu mkubwa sana, sujadan, tena katika hali ya kusujudu, wakinyenyekea.
Na katika tafsiri ambazo zinazosemwa kwamba liladhqani sujada, maana walikuwa wakinyenyekea kifudifudi, yani kwa maana liladhqani maana kwa unyenyekevu wa hali ya juu, sujadan tena wakisujudu. Wayaquluna, na wakisema subhana rabbina, utakasifu ni wa Mola wetu mlezi, in kana wa'du rabbina la mafaula, kwa hakika miadi ya Mola wetu ni yenye kutekelezwa. Hakika imekuwa miadi ya Mola wetu ni yenye kutekelezwa. Wayakhiruna liladhqani, na wao walikuwa wakiporomoka kwa unyenyekevu hali ya juu wakisujudu, yabkuna, wakilia, wayaziduhum khushua, na ikiwazidishia wao unyenyekevu. Manake kwa maana jambo hilo linawazidishia wao unyenyekevu, kama ilivyokuja katika Suratul Isra aya nambari 107 mpaka 109. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waliya'lama alladhina utul ilma, na ili wajue wale ambao waliopewa elimu, annahu alhaqu, kwamba jambo hilo ni la haki, min rabbika, tukao kwa Mola wao, kutokao kwa Mola wako. Kwa maana hiyo dini, huo ujumbe uliokuja nao wewe ni wa haki utokao kwa Mola wako. Fayu'minu bihi, basi wao sababu ya kuamini huo, fatukhbita lahu qulubuhum, na iwe sababu vile vile za kunyenyekea nyoyo zao. Wa inna Allaha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lahadi alladhina amanu, ni mwenye kuwaongoa wale ambao waliokuwa wameamini, na mwenye kuongoza wale ambao wenye kuamini, ila siratin mustaqim, kuongoza katika njia ambayo ilikuwa imenyoka, kama ambavyo ilivyokuja katika Suratul Hajj aya nambari 54. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayara alladhina utul ilma, na wanaona wale ambao waliopewa elimu, alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, wanaona wale ambao waliopewa elimu yale ambayo yaliteremshwa kwako wewe juu yako kutoka kwa Mola wako, huwa alhaq, ndiyo ambayo alikuwa ya haki. Wanaona kwamba hayo ndio ambayo alikuwa kila ambaye alikuwa amepewa elimu, wale ahlul kitabu wote wale wanaamini hivyo, lakini kilichowasababisha wakaacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kibri ambacho kilichomo ndani ya nafsi zao, na yale matumaini yao kwamba wao walifikiria Mtume atatokana na wao,